Ni kuimarisha na kuendeleza sekta ya elimu nchini Tanzania na kushirikiana katika kuandaa vifaa na miundombinu ya kidijitali itakayosaidia kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji. Ukiangalia malengo haya yanaoana kabisa na malengo ambayo yapo katika mitaala iliyoboreshwa. Katika mitaala iliyoboreshwa, serikali imeimarisha matumizi ya TEHAMA na teknolojia nyingine katika ufundishaji na ujifunzaji. Hivyo katika mitaala iliyoboreshwa tunasema kwamba ujuzi wa kidijitali ni mojawapo ya stadi muhimu za karne ya 21 na zimebainishwa bayana katika malengo makuu ya elimu nchini. Na tunasema kwamba matumizi ya TEHAMA katika mitaala iliyoboreshwa yamechopekwa katika vitendo vyote vya ufundishaji na ujifunzaji katika masomo kuanzia ngazi ya elimu ya awali mpaka elimu ya ualimu. Hivyo makubaliano ambayo tunaenda kuyasaini leo yamekuja wakati mwafaka, wakati serikali inaendelea kuimarisha matumizi ya TEHAMA na teknolojia nyingine katika ufundishaji na ujifunzaji. Ndugu wanahabari, katika makubaliano haya Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kushirikiana na Soma Kwanza Initiative Limited kupitia mradi wa Soma Kwanza Initiative Project watafanya yafuatayo. Wataanzisha television, radio na program, yani app kwa jina la Tanzania Institute of Education, yani TIE Soma Kwanza Television, Radio and App. Kwa hiyo tunataraji kuanzisha television na radio na app hii ambayo itakuwa mahususi kwa ajili ya kurusha vipindi vinavyoonyesha ufundishaji na ujifunzaji wa vipindi mbalimbali ambavyo viko kwenye mitaala yetu. Na hii tunaamini kwamba itakuwa ni njia mojawapo ya kuwawezesha wanafunzi kujifunza, lakini pia hata walimu kuweza kujifunza namna ya kufundisha topics mbalimbali zilizo kwenye miutasari yetu. Lakini pili, tutashirikiana kuimarisha na kuendeleza sekta ya elimu kwa pamoja na kuwezesha upatikanaji wa miundombinu, yaani vifaa, utaalamu na rasilimali fedha. Tatu, tutaimarisha utumiaji wa teknolojia kama njia ya kufundishia na kujifunzia ili kuleta ufanisi wa hali ya juu kwa wanafunzi na walimu. Na nne, tutaratibu upatikanaji wa wataalamu wa ufundishaji wa teknolojia za elimu, yani education technologies, katika shule za serikali mijini na vijijini. Ndugu wanahabari, kwa jumla hayo ndizo shughuli ambazo zitatekelezwa katika mradi huu, lakini ninapenda kuongea shughuli mahususi zitakazofanywa na Taasisi ya Elimu Tanzania pamoja na zile zitakazofanywa na wenzetu wa Soma Kwanza.
MOU hii ni ishara na dhamira yetu ya pamoja ya kuhakikisha watoto wa Kitanzania hawatabaki nyuma katika mabadiliko ya kiteknolojia, kwa maana digital divide. Kwa kufanya kazi karibu na TET, itahakikisha kuwa maudhui ya elimu yatakayosambazwa na Soma Kwanza kwa kushirikiana na TET yatawiana na mitaala ya Tanzania ili wanafunzi kutoka mijini hadi vijijini wapate elimu yenye ubora na kwa njia rahisi na salama. Tutaendelea kukuza maudhui ya kidijitali yanayofikika, yanayovutia na yanayojumuisha, tukitengeneza nafasi ya kila mtoto aweze kufikiwa kupitia TV, redio na mitandao, kwa maana app mbalimbali. Kupitia MOU hii tutaendelea kubuni, kujifunza na kufanya kila kinachowezekana kuhakikisha elimu bora inafikia watoto wote kuanzia shule ya msingi hadi kidato cha sita kwa kutumia teknolojia, yaani TEHAMA. Napenda kuhitimisha.